Well, siku ya wamama duniani na maanisha maadhimisho yake ambayo yalifanyika tarehe 9 mwezi wa 5. Hii ni kwa kila mwaka, lakini kwa mwaka huu imekuwa ni tofauti kidogo kidogo sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu tulikuwa tunategemea labda angefanya jambo kwa watu ambao wamempa heshima ya yeye kuitwa baba, kwa sababu kwenye habari zilizopita nilikwambia kuna tofauti kati ya wanawake ama siku ya wanawake na siku ya wamama. Ile ya wanawake anaweza aka celebrate any woman, yani mwanamke yoyote yule mwenye jinsia ya kike anaweza ikawa inamhusu, lakini ya wamama ni yule tu aliyeingia leba, anayefahamu uchungu wa mtoto na mambo mengine kama hayo. Sasa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akifanya mambo hayo kwa baby mamas wake. Kuna siku ya wanawake ya mwaka fulani, vijapokuwa sio miaka yote, huwa anafanyaga iko kitu. Kuna mwaka fulani aliwaposti karibia wanawake wote maex zake na hivyo, yani unaona, na akawawishi, akaandika maneno mengi sana pale, lakini hiyo yote ni katika kuonyesha ni dhahiri kwamba anawathamini sana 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 sana. Sasa katika hili pia, lakini pia kabla sijazungumzia hili, kuna ile siku ya wanawake mwezi wa 3, ile tarehe 8, unaona ilikuwa ni siku ya wanawake, lakini Diamond pia alinyamaza, hakufanya chochote kwa wanawake zake. Kwa hili hapa la wamama duniani tulitegemea labda tumuone akizungumza kitu kwa Zari, unaona, kwa sababu ndio wa kwanza kumheshimisha kuitwa baba, lakini kuna Hamisa Mobetto, kuna Tanasha Donna na mambo mengine kama hayo, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Diamond atafanya kama miaka yote kwa kuandika ama kuposti wanawake zake na kuwatakia siku ya wanawake ama siku ya wamama duniani, lakini Diamond hakufanya hivyo wala kumtakia mama yake. Ukiachana tu na hawa maex zake ama mabibi mamazi wake, hata yule mama yake mzazi tu Diamond this year hajafanya chochote kwa mama yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vimeshangaza, lakini hii ni siku ambayo inatokea kila kwa mwaka mara moja. Sio lazima uexpose, kwa sababu mama yako ni mtu ambaye unatakiwa kumfurahisha hata kama sio siku husika. Yaani kila siku unatakiwa kumfurahisha kwa sababu umuhimu wa mama unajulikana katika dunia hii. Kwa hiyo labda Diamond aliamua tu kunyamaza, ila anafahamu vingi sana tunaviona Diamond anamfanyia mama yake, na sio Diamond tu, watu wote tunafahamu vitu ambavyo tunawafanyia wazazi wetu, unaona. Kwa hiyo hili hapa, katika hili sasa unapomzungumzia Diamond Platnumz hakufanya hivyo wala kumtakia mama yake. Lakini kama tunavyofahamu Diamond yuko kule South Africa na vitu vingi sana anavifanya kwa kuwa yupo karibu na Zarina Hassan, yupo karibu na watoto wake. Juzi kati tu hapa tumepata kuona ama siku za hivi karibuni, ni ile ile siku zile zile ya mama, ilikuwa kama sio Jumamosi basi Jumapili, tulipata kuona kwamba amewanunulia watoto wake vile vigari vidogo vidogo vile vya nanilia vya Range Rover, unaona. Alafu mama yake kwa nyuma pale kuna mgari wa Range Rover umepaki, unaona. Kwa unaona kabisa yani lile gari sizungumzii kwamba ndo alinunulia Diamond, hapana, lakini Diamond alikuwa anajaribu kuwafurahisha watoto wake kwamba wa feel kwamba baba yupo, aliwanunulia vile vigari. Kuna mmoja akasema jamani, vigari vidogo lakini hiyo gharama yake hapo na mambo mengine kama hayo. Sasa hatujakaa sawa tukaona ile picha ya pamoja ya Diamond pamoja na Zari, lakini kuna kitu kingine cha kustaajabisha ambacho kimetokea. Unaambiwa Diamond this time alikuwa busy sana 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 akipelelea penzi lake kwa mahaba mazito sana kwa Zari the Boss Lady na kumsurprise amini na zawadi kemkem za gharama. Hii yalifanyika ama haya yote yalifanyika siku ya wamama duniani ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 5, ilikuwa ni Jumapili iliyopita. Na kuna video ambayo kupitia Zari Snapchat imeriposti kwa namna ya kwamba Zari Snapchat ni fan page ya Zari ambayo wanafahamu mambo mengi sana kuhusiana na Zari. Utakuta jambo wanaliposti wao na hawajawahi kupostiwa sehemu yoyote. Kwa hiyo wanakuwa wanafahamu kila kinachoendelea. Na hata ile picha wao ndo walikuwa wa kwanza, ile picha ya Diamond pamoja na Zari ya pamoja iliyoleta bugzi siku za hivi karibuni, ni wao ndo waliposti, unaona. Na wakasema kabisa ni picha ya 2021. Sasa na hili pia wameliposti, nami nikaona nilichukua nije kukuhabarisha kwamba yani the way walivyoposti wao ni wameposti ka video clip fulani hivi chenye mazawadi zawadi, na wao wameriposti imetoka kwa Zari Queen of Hearts. Hizi zote ni fan page za Zarina Hassan. Then wakaandika thank you papa for this Mother's Day gift for Mama T. Akaweka viemoji vya makopa pale, then akaendelea kusema we love you Baba T. Aka hashtag pale Zari the Brand, aka hashtag Zari the Boss Lady, lakini na Zari the Source na Z he forever life for life.
Na sijui kamaanisha kitu gani, lakini ni hashtag zote zinazomhusu Zari. Kwa unaona ni watu wa karibu na Zari. Kwa hiyo hata hiyo video ambayo inaonekana za mazawadi zawadi, wanatuambia kwamba ni hapa design fulani hivi amesema thank you papa for this Mother's Day gift for Mama T. Yani asante baba kwa hizi zawadi za siku ya wamama kwenda kwa Mama T, kwamba wao wanamuita baba kwa sababu kama Zarina ni mama, kama ni kama mama yao can say. Kwa Diamond pia anaweza kawa ni kama baba. Diamond yupo kule. Kwa ni kitu ambacho kimeleta hali fulani vya sintofahamu kwamba ina maana Diamond kwa kuwa yupo kule basi ndo anamfurahisha zaidi Zari, na hii pia inazidi kuchochea hizi tetesi ambazo za chini chini zinazohusiana labda na Zari pamoja na Diamond, huenda labda wamerudiana kwa haya mapicha na vitu vingi sana ambavyo tunavishuhudia tangu Diamond aende South Africa, na bado ana siku nyingi za kustay kule, mwezi bado hujafika, ana 2 week, ana wiki ya pili sasa, sijui kitu kama hiko. Kwa hiyo tutaendelea kuona mengi, lakini haya pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatokea. Inasemekana hivyo kwamba Diamond hakufanya chochote kwa wanawake wengine, hatujui, labda inbox amewafuata, kwa sababu sidhani kama anaweza kanyamaza. Ni heshima kubwa sana aliyopewa na hawa watu. Furaha yake, unaona kabisa furaha yake yeye ni watoto. Akiwa na Tiffah unamuona kabisa jinsi anavyofurahi kuwa na Tiffah, akiwa na Nillan, akiwa na Tom Kaka ambaye ni Nasibu, unaona ni design fulani hivi ana furaha sana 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 kuwa na wale watoto. Kwa hiyo hata wazazi wake pia, ama wazazi wa wale watoto ama mama za wale watoto, atakuwa anawajali, unaona, sio atakuwa yani ni mtu ambaye anawajali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huenda hatujaona hapa, hakupenda kuexpose, ila labda aliwa DM, aliwatumia zawadi, aliwafanya nini, hatuwezi kujua. Lakini kwa Zari hili limeonekana na watu wa karibu wake wamesema ni zawadi ambazo zilitoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Mama Tiffah, kwenda kwa Mama T. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuna huyu hapa aka comment kupitia hii page ya Zari Snapchat ambayo imeposti hayo magifti gifti, then akaandika the others came to him because of his fame to grab, so but you had fame before you met it, your love for him is natural. Ila anasema kuna wengine wanaoenda kwake kwa sababu ya umaarufu, unaona, lakini kwake yeye tayari alikuwa na umaarufu, afu akaja akafanya nini? Yani kabla ya kuonana na Dai tayari alikuwa na umaarufu wake. Ina maana penzi ama uhusiano uliokuwa nao kwake, yani Zari pamoja na Mondi, ni kitu cha natural. Yani hajaenda kufuata pesa, hajaenda kufuata umaarufu, kwa sababu tayari alikuwa the boss lady before, yani hata kabla ya kummeet Diamond na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa anasema enjoy mom, you deserve it, you raise in a groom his crap for him. Yani anamwambia kwamba yani unastahili hayo yote, kwa hiyo enjoy yourself, unaona. Huyu hapa anasema Mama T and Baba T, you deserve it, we love to see you all together. Unaona watu namna ambavyo wanapenda kuwaona pamoja. Huyu hapa anasema number one always remain number one, yani hiyo couple inabaki kwake kuwa number one. Huyu hapa anasema you deserve it Zari, the only woman who truly love Diamond, others come for man, so enjoy it. Yani anamwambia unastahili Zari, ni mwanamke pekee ambaye unampenda Diamond, kwa sababu wengine wanaendaga pale kwa pesa tu, kwa ajili ya kufuata pesa, kwa hiyo enjoy. Huyu hapa anasema au you deserve it, yani unastahili na mambo mengine kama hayo. Wengi sana wamemwambia kwamba anastahili, na maana hata hayo mazawadi pia she deserve it from Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye ambaye watu wengi sana wanaona kwamba anastahili hayo yote, kwamba ana mapenzi sahihi kabisa kwa Zari, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ana pesa zake tayari, tofauti na wengine ambao walishawahi kuwa na Diamond Platnumz au wanaokuja pale, wengi wanakuwa wanahitaji pesa na mambo mengine kama hayo. Kwa ni vitu ambavyo vinaendelea kutokea, ni vitu ambavyo bado vinaendelea kuelezeka. Hiyo yote ni kutokana na mapicha picha ama ukaribu tunaoona kati ya Diamond pamoja na Zari kwa kipindi hiki ambacho Dai yuko kule South Africa. Sasa ndo hivyo bana, ameamua kufanya hivyo kwa Mama T. Tumeikuta kwa Zari the Snapchat, ama hiyo video ama hiyo habari tumeipata kutoka kwenye page ama fans page za Zarina Hassan. Tujua kama ina ukweli ndani yake, lakini ni watu ambao wapo karibu sana na Zarina. Kwa hiyo huenda kuna ukweli, na kama kuna ukweli, wewe mtazamo wako ni upi kwamba basi angefanya hivyo kwa wote ama ni vipi? Japokuwa hatuwezi kujua kama nilivyokuambia awali kwamba huenda amefanya ila hatujaona, kwa sababu hata hili pia sio kwamba ameposti Diamond au Zari, ni wao tu wenyewe wameamua kutoka kaamua kuexpose. Kwa ndo hivyo, nini mtazamo wako kuhusiana na hili? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia.